Haya maisha jamani, eh? Yatakuwa magumu hivi kwangu mpaka lini? Eh? Jamani, hapa nawaza sipati jibu. Wanangu wamesharudishwa tena ada nyumbani. Wanahitaji ada waweze kurudi shuleni. Sijui masomo yao si yatawapita jamani, yaani hata sielewi. Na maisha yetu ni magumu, sijui hata nianzie wapi. Itabidi tu nimtafute tena mdogo wangu Rose aweze kunisaidia, maana maisha yao ni mazuri zaidi. Mume wake ana pesa nyingi sana. Hawezi kuninyima yule mdogo wangu, hawezi kuninyima bwana. Nikimuelezea shida, yaani kama ataninyima. Sina namna, watoto wanahitaji kurudi shule. Kibiashara changu chenyewe ninachofanya hata hakiendi vizuri. Sasa nifanyeje sasa? Sasa nifanyeje? Itabidi tu nimpigie mdogo wangu Rose. Nitafanyaje sasa? Yaani Rose mdogo wangu, nakushukuru sana kwa kuwa umeitikia wito wangu. Nimekupigia tu simu nimekwambia nina shida na umekuja mara moja. Nakushukuru sana mdogo wangu. Yaani isingekuwa wewe, sijui ingekuwaje. Usijali dada Teddy. Nimekuja kwa sababu umeniambia una shida. Kwa hiyo, naomba unieleze tatizo lako, labda naweza nikakusaidia. Nashukuru tena na tena mdogo wangu Rose. Shida yenyewe ni kwamba si unaona watoto wangu wanacheza huko nje. Leo walitakiwa waende shule, lakini ndio hivyo, walienda wamerudi tayari. Ada hamna, sijaweza kuwalipia ada ya Januari hii. Yaani maisha yetu yamekuwa magumu sana, tunayapeleka tu kwa shida shida. Tunaomba utusaidie mdogo wangu. Tusaidie kiasi chochote tuweze kuwarudisha watoto shule. Angalia tu wanacheza nje, wenzao wanasoma darasani saa hizi. Pole sana dada Teddy. Kumbe wanetu wameshafungua shule. Mimi nilikuwa sijajua. Kwa hiyo ni kiasi gani cha pesa wanachodaiwa shuleni? Labda kama tutaweza kukusaidia mimi na mume wangu. Unajua mimi sina kipato chochote kwa sasa. Yaani acha tu mdogo wangu. Wanadaiwa shilingi 500,000. Ningefurahi sana kama ungeweza kunipatia angalau 1,000,000. Hiyo 500,000 nyingine niweze kuongeza kwenye kibiashara changu kile kidogo ninachofanya. Angalau niweze kuona kifaida. Hicho tu mdogo wangu. Ina maana dada unahitaji shilingi 1,000,000? Kwa usawa huu haraka haraka hivi nitaipata wapi? Sijui kama nitaweza kuipata. Sijajua, lakini nadhani nikiweza kuongea na mume wangu anaweza akanisaidia tukakukopesha shilingi 1,000,000. Alafu utaturudishia biashara yako ikaa vizuri. Ngoja nikirudi nyumbani nitaongea naye, alafu nitamwambia itakuwaje. Yaani mdogo wangu, mimi nilidhani utaniambia chukua 1,000,000 yote. Kumbe unanikopesha tena. Nitairudisha na nini mimi dada yako? Hali yetu ya maisha unaiona. Nitairudisha vipi? Nisaidie tu mdogo wangu. Ila hakuna shida, hata mkinikopesha nitajitahidi niweze kuwa nawarudishia kidogo kidogo. Sawa tu dada mdogo wangu, nashukuru hata kwa hiyo. Ninamwomba Mungu mume wako aweze kukubali. Dada Teddy, nadhani unaelewa kwamba mimi sina kibarua chochote, namtegemea mume wangu kwa kila kitu. Kwa hiyo nimekwambia kwamba tutakukopesha ili iweze kuwa kuipata kiurahisi, kwa sababu nikisema niweze kukopa 1,000,000 yote, mimi sijui pa kuipata. Na labda mume wangu anaweza akamwazima labda hata rafiki yake au huko kazini akaipata hiyo pesa ili baadaye ukiipata uturudishie. Huo ndio msaada wangu dada yangu. Sina tena msaada mwingine kwamba mimi nitatoa pesa yangu mfukoni niweze kukupa. Sina dada yangu, nisamehe. Basi sawa mdogo wangu, nisaidieni tu hata hiyo. Nitajitahidi, nitacheza hata na vikoba vikoba, nitaweza kuirudisha kidogo kidogo. Mwanangu aweze kurudi shule mdogo wangu. Basi sawa, kama umeshanielewa, ngoja basi mimi niende. Yaani mimi nimemwomba mdogo wangu anisaidie pesa wanangu waweze kurudi shule, ananiambia ananikopesha. Mbona anajishaua sana mdogo wangu siku hizi eh? Yaani Rose amekuwa kunikopesha mimi pesa jamani. Anashindwa tu kunisaidia na mume wake ana pesa zote hizo. Anakuwa bahili, haana hata mtoto eh. Maisha yao mazuri, mume wake ana pesa kama zote, magari mazuri mazuri, hadi na yeye kashanunuliwa gari, lakini anataka anikopeshe. Pia nionie hata huruma nilivyo na maisha magumu jamani. Eh, yaani watu wenye pesa wanaringa, wasikie tu hivi hivi. Ukiwa nao, yaani ukiwa na shida watakuona sijui kama nini. Eh, acha tu niendelee kupambana. Itabidi tu nikubali hivyo hivyo, nitafanyaje sasa? Da. Ama kweli, naona nazidi kuwa kiwanda cha pesa. Kila mtu kwenye familia ananiambia pesa, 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 pesa. Kicha pesa. Mchana pesa, usiku pesa. Da. Ndugu zangu hao wananiambia pesa. Tena tena kanipigia hapa ananiambia anahitaji pesa watoto wake waweze kurudi shule. Sasa namwambia kumsaidia tumkopeshe, Nataka nimpe bure. Hivi kweli maisha gani haya? Ah, hawa ndugu zangu sijui watanipeleka wapi. Hata sielewi kama ni ndugu zangu kweli ama la. Mimi hata sielewi. Ngoja nikazungumze na mume wangu, nimsikie ananiambia nini. Maana hii hali sasa inazidi kuwa tete. Bado nina hasira zangu kichwani kuhusu nilichowasikia wazazi wangu wanachoniongelea. Sikuweza hata kumuuliza Datedi niweze kujua ukweli. Pengine na yeye hawezi kujua chochote. Inabidi nifanye tu uchunguzi wangu mwingine chini chini mpaka niweze kujua. Ah, yaani kazi yao ni kuomba tu pesa, pesa, kila siku kuomba pesa. Sijawahi kuona wananijulia hali, wanakuja kunipigia simu au waje kunisalimia kunijulia tu hali. Yaani katika ndugu zangu wote, dada Salome ndio wa pekee tu. Yaani yeye ndio wa tofauti. Yaani mimi na yeye ndio tunaelewana, tunapendana. Ni ana upendo wa dhati kwangu. Akija kwangu kaja kunisalimia na wala haji kuniomba chochote. Mimi pia nikimpigia simu tunasalimiana, akinipigia simu ananisalimia. Lakini huyu kakaangu huyu mwenye mchumba wake huko sijui walioana juzi juzi, na huyu dada Teddy yuko na mume wake, lakini bado ataniomba mimi pesa. Da, yaani sidhani kama wana mapenzi ya kweli na mimi. Na baba na mama ndio hivyo, ndio wao kabisa, sitaki hata kuwafikiria sasa hivi. Ngoja kwanza niwahi nyumbani. Baby Samson, mi naona huu ni muda sahihi sasa wa kuanza ule mpango wangu. Nataka nianze kujiigiza kwamba naumwa, yani naumwa sana, nahitaji msaada wa karibu, yani nimeisha kabisa. Kama tulivyopanga, tulisema kwamba labda nitaumwa kansa, ugonjwa ambao ninahitaji msaada wa karibu sana, nahitaji upendo wa ndugu zangu, yani watu waweze kuwa karibu yangu muda wote. Mi naona muda sahihi umefika. Au unaonaje bebi wangu?
Kuhusu hilo usijali bebi wangu. Kama unakumbuka tangia mwanzo mimi nilikwambia nitakusupport katika kila kitu ambacho utafanya chenye manufaa kwako. Kitu ambacho mimi ninachoogopa ni kwamba itakuwaje ukweli ukijulikana ukawa ni ukweli mbaya sana ukakuumiza moyo wako. Mimi sipendi ukasirike wala uumie moyoni. Hicho tu ndio ninacho wasiwasi nacho. Ila kila kitu kingine mimi nitakusapoti. Sasa utakubali kuyapokea matokeo jinsi yatakavyokuja vyovyote vile au itakuwaje?
Baby, nashukuru kwa hilo na usijali kabisa kuhusu mimi. Mimi sasa hivi nipo tayari kwa lolote. Yaani naona kama sasa hivi yani nishafikia mwisho, yani sihitaji tena kudanganyika wala kusikia maneno kwa watu au kusikia, yani nimefikia stage ambayo nahitaji kujua ukweli. Kwa hiyo mimi matokeo yote yatakayotokea, mimi nipo tayari kuyapokea jinsi yalivyo. Kwa usijali kuhusu mimi wala hata sitaumia sana. Nitachukulia tu poa na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo mimi naomba tu tuanze sasa. Tutakapokuwa nawapigia simu, nitakuwa nahitaji msaada wao, nitawaambia waje watembelee, wanitembelee. Pia nitaanza kuomba na pesa ili niweze kufanya matibabu yangu. Sasa inabidi wewe yaani usafiri au uende mbali, au hata usiposafiri utakuwa unajificha tu ndani endapo ndugu zangu watakuja, kwa sababu wakikuona watasema wewe una uwezo na unaweza kunisaidia. Na kwa hiyo plani yetu itakuwa hivi, kwa muda ambao labda ndugu yangu yote atakuwa anakuja kuniona, itabidi unajificha kule chumbani ghorofani, ili wasijue kama upo. Mimi nitaelezea kila kitu kwamba umeniacha, umesafiri mwezi mzima haujawahi kurudi nyumbani, nimekwambia hali yangu ya ugonjwa hujawahi kunisaidia chochote, niko tu mwenyewe kwenye hii nyumba peke yangu. Je, niweze kuona watakuja ama hawatakuja, na wakija watanisaidia ama hawatanisaidia. Tutakuwa tunafanya hivyo hivyo, kuonyesha kwamba wewe haupo, umeniacha kwa sababu ya ugonjwa wangu. Au unaonaje baby?
Aise, bonge la idea hilo mwanangu. Mi naona hilo litatiki sana kama movie vile. Mi nitakuwa tu niko juu pale gorofani na wachungulia tu wanavyoingia getini. Nitakuwa nakutaarifu tu hao wanakuja, jiandae vizuri, jiweke kirafurafu kidogo, jiweke kihuzuni, uvae hata wigi lako usivae hiyo siku. Suka tu nywele zako za kawaida za twende kilioni, yaani unakuwa mnyonge. Mimi nawapiga tu picha kwa juu, nisikie zali itakavyokuwa. Yaani bonge la plan sana hilo. Rafiki yako ndio kakupa ile idea nini?
Nashukuru baby kama umeona hili wazo ni zuri. Ya, nilikuwa nakaa na rafiki yangu Florence tukawaza, tukasemaje kama utakuwepo atasema kwamba wewe una uwezo, unaweza ukanisaidia, ukanitibia matibabu na nini. Lakini tukimwambia kwamba, tukiwaambia kwamba haupo umeniacha kwa ajili ya ugonjwa wangu, wataelewa, labda wataona umuhimu zaidi kuja kunisaidia. Kwa sababu wewe ukiwepo watasema wewe unaweza ukanisaidia, ndio maana Ikabidi tuwaze namna hiyo. Hata mimi niliwaza sana sasa itakuwaje kuhusu wewe, lakini ndio tukapata hiyo idea. Mimi nadhani itakuwa tu nzuri. Kuja tuifanyie kazi.
Basi hakuna shida kuhusu hilo. Wewe seti mipango yako tu vizuri ikae sawa. Mimi unakuwa unanipa tu feedback, unaniambia leo fanya hivi, kesho vile. Sawa, mimi nitafanya kila kitu ambacho utakachoniomba mpenzi wangu. Nitasimama na wewe katika hili jambo mpaka litakapofika mwisho wake, tuweze kujua ni mbivu au mbichi.
Shoga yangu Florence, tuanze ule mpango, ni muda sasa. Ni wakati sasa wa kujua ni nani mbaya kwangu na nani mzuri kwangu. Nahitaji kuwatenganisha, niweze kujua nani ambaye nitabaki naye katika familia yangu na nani ambaye hanifai kwa sasa. Yaani tunatenganisha ngano na nani, na nini, ngano na nini wanasemaga? Ngano na yale magugu yake. Ndio wakati sasa umefika. Sijui utanisaidia rafiki yangu, maana tulikuwa wote katika hili. Nadhani tutasimama vizuri na kila kitu kitaenda sawa. Yaani mimi tena? Yaani nitakusaidia mpaka mwisho nione itafika wapi. Usijali kabisa kuhusu hilo rafiki yangu Rose. Yaani nitakusaidia katika kila kitu ambacho utahitaji msaada wangu. Yaani usijali kabisa kuhusu hilo. Nashukuru sana rafiki yangu Florence. Yaani umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Sina mtu mwingine ambaye angeweza kunisaidia katika hili zaidi ya mume wangu. Kwa sasa hivi tutalisimamia hili jambo tukiwa sisi watatu. Kwa hapo itakuwa ni rahisi kwangu kujifanya kwamba naumwa. Kwa siku nyingine utakuwa umekuja kwangu kabla tukijua kwamba fulani anakuja. Wewe utakuwa uko nyumbani kwangu, unajifanya ndio unanisaidia saidia mimi naumwa nini, sinaelewa eh. Yaani unatilia huruma kweli na wewe kwa sababu mimi ndo shoga yako afu naumwa. Ili waweze kuona huyu mtu anaumwa kweli na anahitaji msaada. Nitakuwa nakujulisha tu, usijali. Kwa hiyo mipango yote nitaipanga vizuri. Ngoja kwanza niweze nitampigia Teddy, nadhani ni hii jioni. Niweze kwanza kumwambia aweze kunirudishia pesa nilomkopesha kwanza. Nimsikie anasemaje. Yaani nianze kumwambia yeye wa kwanza kwamba naumwa, nahitaji pesa ya matibabu. Yaani ulimkopesha dada yako Teddy pesa? Ya kazi gani tena? Yeye si ameolewa tayari. Ulimkopesha ya nini sasa? Na ni lini hiyo, mbona hujawahi kuniambia? Au ndio hivi karibuni baada ya kujua familia yako ilivyo tena afu ukaenda ukamkopesha. Yaani wewe nawe umezidi kuwa mama huruma. Shauri zako. Sijui kama atakurudishia lakini. Ila jaribu tumsikie anasemaje. Shoga yangu acha tu. Unadhani kwamba nilimwonea huruma yeye? Ni wale watoto ndio niliowaonea huruma. Wale watoto ni kama tu watoto wangu. Kwa hiyo isingekuwa wale watoto, sidhani kama ningeweza kumsaidia. Maana yeye kila akipiga simu ni shida tu anaeleza kwangu. Hajawahi kunipigia simu akiwa ananisalimia wala sijui nini. Wala hajawahi kufika kwangu aseme amekuja kunisalimia. Akija kwangu ana shida. Yaani ndio hivyo yule dadangu Teddy. Yule dadangu mwingine dada Salome, yaani nampenda sana. Naye anajua ananipenda sana. Huwa na tunaongea sana vizuri kwenye simu na huwa anakuja kunisalimia. Yaani ndio hivyo yani. Watu kwenye familia hawezi kulingana. Kwa hiyo ngoja tu nijaribu kumpigia niusikie anasemaje. Basi sawa, hakuna shida, utanijulisha atakachokuambia. Maana yule naye, sijui.